Mambo vipi mtazamaji wa Baharia TV? Mimi naitwa Ezekia Mtewere. Sasa basi, unakumbuka kuhusiana na taarifa ambazo zinasambaa kwenye mitandao ya kijamii zikaonyesha namna ambavyo hawa watuhumiwa ambao wanatuhumiwa kwa kosa la kulawiti na kumbaka binti wa mkazi wa Yombo Dovya jijini la Dar es Salaam. Sasa basi, ngoja nikufahamishe taarifa kwa undani zaidi. Watu wanne wakiwemo askari wa Jeshi la Ulinzi wa Wananchi wa Tanzania JWTZ na Jeshi la Magereza wanaotuhumiwa kumbaka kwa kikundi na kumlawiti binti huyo ambaye ni mkazi wa Yombo Dovya jijini Dar es Salaam wamefikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi Dodoma na kusomewa mashtaka mawili. Watuhumiwa hao wamefikishwa mahakamani hapo leo Jumatatu Agasti 19, 2024 mbele ya hakimu mkazi Zabibu Mpangula na kusomewa mashtaka hayo ambayo wameakana. Waliofikishwa mahakamani ni askari wa JWTZ MT.140105 Clinton Damas, askari magereza C.1692 Praygod Mushi, Lodi Lema na Nixon Jackson. Kesi hiyo imesikilizwa katika chemba ambayo ni inaruhusu kuingia wawakilishi pekee. Akizungumza nje ya mahakama, mkurugenzi msaidizi kutoka Ofisi ya Taifa ya Mashtaka makao makuu Leonard Mkude amesema washtakiwa wanaendelea kuwa rumande kutokana na unyeti wa kesi hiyo pamoja na maombi ya upande wa mashtaka kuzuia dhamana. Anasema kesi hiyo itaanza kusikilizwa kwa siku 4 mfululizo kuanzia kesho Jumanne Agasti 20, 2023 mpaka hadi 23 mwaka 2024 mwaka huu ili kuipeleka haraka shauri hilo ambalo limevuta hisia za walio wengi nchini. Hata hivyo, Mkude hakutaja jina la binti aliyefanyiwa vitendo hivyo ili kulinda utu wake mbele ya jamii ambayo ametambulika kwa jina la XY. Kwa hiyo hayo ndio mambo ambayo yalikuwa yametokea kuhusiana na hili sakata ambalo limeendelea kusambaa kupitia mitandao ya kijamii. Sasa basi, ngoja nikusomee comment hapa za wadau namna ambavyo wamekuwa wakiendelea kutoa maoni yao. Mtu wa kwanza sema sasa yule RPC alisema ni wahuni, kumbe ni askari wa JWTZ na magereza, bado yupo ofisini kama mwajiriwa wa serikali. Mwingine sema huyu mwenyewe ni wa ajabu. Mwingine sema kaka, hapo umezungumza nini? Mwingine sema yule aliyesema yeye zamu yake Kojeri vipi? Mwingine sema huyo mvuta sigara bado mnene hivi, alitaka awe Kakonda. Mwingine sema hapo sasa tumeelewa kama watuhumiwa ni askari pia, hongereni wananchi. Mwingine sema mpaka leo wawili hawajakamatwa, yule afande aliyetajwa kuwatuma hajajulikana. Mwingine sema ukweli, wanawake tunawatazama hawa vijana, tuna vingi vya kujifunza kwenye masuala ya malezi. Sisi ndo tunaoiharibu jamii hii, inapaswa kuwa alama kwa jamii nzima. Tunapoteza maadili yetu kwa vizazi vyetu, tunapaswa kuanza upya kukisuka hiki kizazi. Jamani, mimi naogopa, tuwafunze maadili kwa upendo. Mwingine sema hao ndio RPC amewaita wahuni tu, ina maana alitaka tusijue ni askari polisi, nyie mtakufa midomo wazi. Mwingine anasema yule RPC amesema yule binti aliyebakwa na kulawitiwa ni kama vile alikuwa anajiuza. Please, jeshi la polisi msiendelee na huduma yoyote juu yake kwa sababu tayari kwenu ni kahaba aliyekuwa anajiuza. Mtu mwingine anasema halafu hiki kifara kama kisomi ndio kilikuwa kama kigonjwa fulani hivi. Mwingine anasema polisi walisema ni watumiaji wa bangi, hivyo shtaka la tatu ni matumizi ya bangi, jambo ambalo hukumu yake ni ya maisha. Mwingine anasema ila Tanzania sasa walitumwa, waliyewatuma yeye yuko wapi? Mbona hajakamatwa hadi leo? Mwingine anasema hawajataka kuwaficha sura, mbona wengine wachafuliwa? Mwingine anasema tumefurahi kuwaona, ila sisi raia tunataka mtuhumiwa namba moja wetu afande aliwatuma, tukiona yuko sehemu hiyo. Mwingine anasema wamesomewa mashtaka ya nini na wakati wameonekana mpaka kwenye video wanafanya Ushenzi huo. Mwingine anasema pamoja na kesi ya kufikishwa mahakamani na washtakiwa kusomewa mashtaka yao, lakini bado mnataka wananchi tuwe na taharuki juu ya hilo. Je, kuna sababu ya msingi ya kusikiliza kesi hiyo kwenye chemba ambayo inawaingiza watuhumiwa pekee bila wananchi kuwepo? Mwingine anasema kwamba wanakana hili hali wanaonekana kwenye video, si ndio? Sasa kama hawajafanya tukio hilo, kwa nini walikimbia ambapo kila mmoja alikamatwa sehemu yake? Mfano hata huyo wa mbele hapo si ndio aliyekuwa akishika simu ana rekodi na poa lake. Kwa hiyo maoni yamekuwa ni mengi sana kuhusiana na hiki ambacho kimekuwa kikiendelea. Kila mmoja amekuwa akitoa maoni yake kuhusiana na namna ambavyo anaona. Mimi ni Ezekia Mtewere, Baharia TV.
Ya, mimi kwa majina naitwa Renatus Mkude, ni mkurugenzi msaidizi natoka Ofisi ya Taifa ya Mashtaka, makao makuu Dodoma. Basi kama ambavyo mliona kulikuwa na lile tukio ambalo lilikuwa lina trend kwenye vyombo vya habari kuhusu yule binti ambaye alifanyiwa ukatili wa kijinsia kwa maana ya kubakwa, lakini vile vile kuingiliwa kinyume cha maumbile. Sasa kama ilivyo mfumo wetu wa kisheria hapa nchini kwa mujibu wa katiba, lakini na mamlaka alionayo mkurugenzi wa mashtaka chini ya ibara ya 59 ya katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hatua zilichukuliwa, shauri limepelelezwa na kama ambavyo mlipata taarifa awali kutoka kwenye vyombo chunguzi kwamba watuhumiwa wanne walitiwa nguvuni ambao sasa ni washtakiwa na shauri lilipelelezwa. Kwa hiyo serikali ilichukua hatua hizo. Walitiwa nguvuni ambao sasa ni washtakiwa na shauri lilipelelezwa, na leo hatimaye hapa katika mahakama ya Dodoma ya hakimu mkazi wameweza kufikishwa mahakamani na wanakabiliwa na mashtaka makubwa mawili. Moja, kubaka kwa kundi, yani gang rape, lakini na lingine kumuingilia yule binti kinyume na maumbile. Kwa hiyo leo wamesoma mashtaka hayo na wamekana, lakini kwa mujibu wa sheria ilivyo, kwa hiyo tutaendelea na taratibu zingine za usikilizaji hapo baadaye kadiri ya sheria ilivyo. Lakini lingine ambalo limeweza kufanyika kwa mujibu wa sheria ni kumlinda yule binti aliyefanyiwa ukatili, na kama ambavyo imeonekana katikati ya mashtaka jina lake halijatajwa pale, anajulikana kama XY. Hiyo ni moja ya njia ya kulinda mashahidi kwa sababu ya ili asiweze akapata fedhea au kudhalilika kwa namna njia ya kulinda mashahidi kwa sababu ya ili asiweze akapata yote ile. Na hii iko kimataifa pale ambapo kuna mazingira ya kuweza kumlinda shahidi katika mazingira kama haya, kwa hilo limefanyika pia. Lakini vile vile kutokana na usalama wenyewe hawa watuhumiwa, lakini vile vile na mambo mengine ambayo yapo yanayoendelea, basi mahakama pia imekubali ombi la upande wa mashtaka la kuzuia dhamana. Kwa hiyo hawakuweza kupata dhamana, wataweza kuendelea kuwa ndani wakati shauri lao linaendelea kusikilizwa. Na kutokana na upekee wa shauri hili, basi limepangwa litaendelea kusikilizwa mfululizo kuanzia kesho mpaka Ijumaa, yaani kesho tarehe 20 mpaka Ijumaa, ili basi haki iweze kutendeka kwa wakati, lakini vile vile kuhakikisha kwamba kila jambo linaweza kuzingatiwa. Kwa hiyo tungeweza kuwasihi jamii na wanajamii kwa ujumla kwamba wawe watulivu wakati sheria inachukua mkondo wake. Uzuri wetu nchi yetu sisi inafuata mfumo wa sheria. Kwa hiyo kunapotokea matatizo kama haya, kuna haki ya washtakiwa, lakini kuna haki ya wale ambao ni wahanga. Kwa sasa hivi kwa sababu jambo hili limefikishwa mahakamani, basi watu wawe watulivu, litaendelea kusikilizwa na tunaamini kwamba haki itatendeka kadiri ambavyo sheria inataka. Kwa hayo ndio ambayo yameweza kujiri hapa mahakamani leo, na kwa maana hiyo sisi Ofisi ya Taifa ya Mashtaka kama chombo cha serikali katika uendeshaji wa mashtaka, sio hili tu, hata mashtaka mengine, tutahakikisha kwamba haki inatendeka kwa kuzingatia ile misingi ya kutenda haki, lakini vile vile kutotumia mlengo wa sheria kufanya vinginevyo, lakini vile vile na maslahi ya umma ikiwemo katika shauri hili na mashauri mengine mbalimbali. Nimesema kuna details zingine mtapatiwa baada ya hapa kwa sababu kuna baadhi ya vitu ambavyo hatuwezi kuviweza kuvizungumza katika hapa, lakini details zingine mtapatiwa, wataalamu wetu hapo hapa wataweza kuwapatia hizo details zingine.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.